Usiache kufuatilia na kutazama kipindi cha Ni Saa ya Kupita Katikati Yao. Nasemaje? Ni saa ya kupita katikati yao, saa ya kupita katikati yao. Hiki ni kipindi cha Twende Tukamuone Nabii. Ni kila siku ya Jumatatu hadi Jumamosi. Utaona jinsi Mungu anavyomtumia mtumishi wake The Sniper One, Flash ya Radi, Nabii wa Makombora, Nabii wa Makombora, Nabii wa Makombora, Mfua Chuma, Homa la Jiji. Hapo utapata unabii,
Nilivyoinua picha hii juu,
Yes.
madhabahu ikamuinue huyu mtu na malaika wakambebe.
Amen. Amen.
Nasikia Steven. Who is Steven?
Yes!
Ni Steven.
Yeah!
Kuna mtu ananiroga.
Yes!
Ni Steven.
Ndio!
Mume wako amelala anaumwa, leo atainuka katika jina la Yesu.
Ndio!
Amen.
Biblia inasema hivi, pale ambapo akili zetu zinafika mwisho ndipo Jehova anapoanzia.
Yes. Amen.
Ananiambia akili yako imefika mwisho, unatembea kama scraper barabarani.
Kweli!
Cha ajabu ndio Mungu anachonionyesha hivi, ananiambia zuia mauti mawili kwa huyu mwanamke, kwa sababu baada ya kumzika mume wako utamzika mwanamke anaitwa Ana.
Ni kweli!
Ana ni nani?
Mamangu anaumwa.
Mama yako mzazi
Mamangu mzazi anaumwa sana.
anaumwa. Oh Jesus, nisikilize, you are an intelligent woman, very strong one, lakini kila kitu kimepukutika.
Yes, yes, man. Ni kweli.
Watu wamekukataa, hata mliowabeba wamegoma kuwabeba.
Ni kweli. Yes. Kweli kabisa.
Yesu ananiambia mwambie Devota.
Yes.
Devota nani? Kuna mtu mmoja ananiroga. Nauliza Devota ni nani? Ni wewe. Yesu ananiambia mwambie Devota kwamba wanadamu hawajambeba, leo ninambeba katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Mwambie kuanzia leo, are you Devota?
Ndio.
Una watoto 1 2 3 4. Unafahamu Neema ni mdogo wako.
Neema mdogo wangu. Na pia ni yangu.
Niva ni nani?
Neema ni mwanangu wa pili.
Na Nicole ni nani?
Wa kwanza.
Neva ni nani? Kuna mtu mmoja unajua ananiroga. Sema unatokea Moshi.
Ndio.
Najiona niko Kitangara. Kitangara ni wapi?
Katangara.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Yesu.
Ni wapi hapo?
Kijiji chetu baba.
Ni kijiji chenu ambako naingia kwenye hii familia ya something Ludovic.
Ludovic Tani.
Ni nani huyo? Ludovic ni nani?
Baba yangu.
Huyo ananisababisha sasa nimtabirie.
Baba yangu.
Profesa. Namuona Pili anatapanywa.
Baba yangu.
Pili ni nani? Ni dada yenu, ni dada yako.
Firstborn wetu. Ndio baba. Ndio baba.
Namuona Jimmy. Jimmy ni nani? Jacqueline ni nani?
Kakangu mdogo. Mdogo wangu.
Kuna watu wanaanza kuniroga. George, Ima, Sarafina.
George mdogo wangu wa kiume. Emma mdogo wangu.
uponyaji.
Roho ya paralyze inatoka, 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 inatoka. Waliokuja watembei, sasa hukumu ya kifo imefutwa. Simamisha.
Yes.
Baba, umekuwa mzima katika jina la Yesu.
Yes.
Yesu amekuwa fimbo yako. Niangalie. Usiogope, sema siogopi.
Siogopi.
Sema siogopi.
Gopi.
Mimi nimeponywa na Yesu fundi, mtaalamu wa wataalamu, damu ya msalaba.
Mimi nimeponywa. Wataalamu. Msalaba.
Nilikuwa sitembei, sasa natembea.
Sitembee. Tembee.
Tembea, jo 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 jo. Jo jo jo. Jo jo. Huyu ndiye anaitwa Yesu.
Yes.
Kwa mkono wa nabii muaji anatenda mambo ya kutisha. Jo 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 jo. Jo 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 jo.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay. Niangalie. Niangalie.
Yes.
Niangalie, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Umeniponya.
Umeniponya.
Unaitwa nani?
Naitwa Raymond George Nambuyu.
Raymond George Nambuyu. Unatokea wapi?
Natokea Mbeya mtumishi.
Umetokea Mbeya.
Mbeya.
Nini lilikuwa tatizo lako?
Mimi walikuwa wanasema na TB. Kwa ni mtu wa ajali, kuanguka na ajali.
Kwa hiyo
Kitonga nilianguka.
ulianguka na ajali ya gari.
Ajali ya ng'ombe. Ng'ombe 13 zilikufa.
Ulikuwa na ng'ombe?
Nilikuwa na ng'ombe naleta Pugu, Dar es Salaam.
Ulikuwa unafanya biashara.
Nikuleta huku Pugu.
Kwa hiyo madaktari wakakwambia TB.
TB.
TB inauangusha mtu na ng'ombe na gari.
Nilipoanza kunywa dawa za TB basi miguu ilikata.
Miguu imekata kutembea.
Nikaanza kushika miaka 3.
Kwa miaka mingapi? Miaka 3.
Ndio.
Haujawahi kutembea.
Sijawahi kutembea.
Hata leo umeletwa, umebebwa.
Nimeleta, nimebebwa.
Umebebwa leo.
Nimeletwa na bajaji.
Ulikuja na nani?
Nimekuja na nani?
Umekuja na nani?
Nani?
We, huyu ni nani wako?
Mimi babangu mdogo.
Babako mdogo.
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Raymond.
Anaitwa Raymond.
Alikuwa na tatizo gani?
Alikuwa na tatizo la kutokutembea.
Ehe.
Alikuwa hawezi kutembea mitatu.
Kwa miaka mingapi? We huyu ni nani wako?
Huyu ni kakaangu.
We ni kakako.
Eh.
Nini kilitokea?
Leo ninamuona anatembea.
Unamwona anatembea?
Eh.
Umeshangaa tu anatembea.
Eh, nimeshangaa tu.
Nini kimetokea kwako?
Mungu ni muujiza tu.
Ni muujiza tu. Jina la Yesu.
Huyo ni kaka yake analia kwa machozi, au ni machozi ya uchungu kumuona kaka yake zaidi ya miaka 5.
Kakaangu angetuacha jamani. Kakaangu angetuacha, angetuacha kabisa.
Angewaacha.
Angetuacha.
Lakini leo amepona.
Leo amepona.
Nani amemponya?
Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba.
Ila roho inaonifuatilia ya uchawi na mateso, magonjwa ya ukimwi, waliochomekewa magonjwa ya kansa, waliochomekewa kisukari, waliochomekewa laana. Angalia moto unavyotembea, angalia moto unavyotembea, angalia moto unavyotembea.
Natua.
Wote mfe.
Natua.
Hiyo roho ya mnyama, roho ya mnyama hiyo, roho ya mnyama hiyo, roho ya mnyama hiyo. Angalia mwana wa watu, angalia mwana wa Mungu anavyofungua watu.
Naongea nanyi binadamu, naomba mnisikie. Huyu bwana mkubwa halali, huyu mwanajeshi wa wanajeshi, huyu kamanda,
Komando wetu Nabii Sniper.
Wamuuaji wewe, una kelele sana. Wamuuaji wewe, wamuuaji una kelele sana. Unatufuatilia kila mahali wewe. Wewe upo tu kila mahali upo. Wewe una kelele sana.
Nimefanya nini?
Kila mahali huko, kila mahali huko. Kwani unataka nini wewe?
Umeniona wapi na wapi?
Wewe kila mahali tunakwenda upo. Kila mahali upo. Saizi upo. Kwani unataka nini?
Nabii muuaji uko kila mahali.
Mimi nakuona.
Ushuhuda.
Nitabiria pale. Ukaniambia usikate tamaa, kuanzia tarehe 28 utapata mamilioni ya pesa.
Tarehe 28 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
12.
Ndio.
Pesa zinakuja.
Professor.
Not give up.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Kabla kufika tarehe 28 mwezi huu, utajua kwamba mimi ni nabii the sniper wa.
Amina baba. Amen.
Yes sir. Baba ananiambia anakuletea msaada kutoka sehemu ambako akili yako haijawahi kutegemea.
Amen. Amen.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimechelewa, Mungu ameviachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amina baba. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 12 nikapata simu. Nikapigiwa kuwa nahitaji tuonane. Basi nikaonana naye, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nikafanyiwa transfer ya milioni 20.
Hey! Hey! Watu wanaroga. Hey!
Jamani, madhabahu ya hapa hayadanganyi, kwa sababu wakati naenda nyumbani nilikuwa na 5,000 tu. Nafika barabarani nikaona gari inapunguzwa mwendo, kuangalia ni afisa wa Wizara ya Fedha, alikuwa tunafahamiana. Wizara ya Fedha. Sasa hiyo maana ilikuwa na 5,000, akanipa 70,000, akaniambia chukua na
70.
Amen. Sniper one flash ready.
Nimepitia madhabahu nyingi, lakini hapa ndo nimekombolewa, ndo nimeonekanika.
Ndio umeonekanika. Kuna mabinti wenzako warembo kama wewe, wasomi kama wanakuangalia pale. Una nini cha kuambia kuhusiana na Nabii the Sniper?
Jamani, yani wote wanaohangaika kwa manabii wengine, sijui watumishi wengine, waje hapa Riverside kwa Nabii Sniper One. Rafiki yangu wewe wa Marekani akamfanyia tena transfer kutoka NMB kuniletea CRDB.
Hela gani? Nyingine.
Nyingine rafiki yangu.
Si muujiza.
Yeah.
Utaingizwa pesa katika jina la Yesu.
Baba yangu ana upako. Baba yangu ni handsome boy.
Kwani kuna mtu mmoja anaumia huko?
Handsome boy.
Mimi ni handsome, sio handsome?
Handsome, eh?
Nimebarikiwa na sasa hivi nimepata sehemu ya restaurant kuanzia Jumamosi ndo nafungua, nishapata vijana wa kuweza kunifanyia kazi.
Unafungua wapi?
Pale pale Tabata Bima.
Chakula ya mama ntilie au restaurant ya mgahawa ya kisasa.
Chakula Restaurant kimgahawa Ya kisasa.
Amepokea pesa kwa mkono wa nabii milioni 20.
Yes.
Na wewe upokee zaidi katika jina la Yesu. Baada ya kung'oa mzizi na kuvuka mto Yordani anakula matunda, nini kimetokea?
Baada ya hapo yeye alienda nyumbani akashikilia tamko lile ambalo unatamkaga, unasema mwenye tatizo aende akapime acheki afya yake aniletee majibu. Huyu baada ya kutoka hapa akashika neno la baba akaenda kufanya check up. Baada ya kufanya check up akakuta ukimwi hamna.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na HIV au ukimwi.
Ukimwi. Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Ulikuwa unatumia madawa?
Kabisa.
Madawa yako wapi?
Nimekuja nayo.
Unayo?
Aya.
Aya.
Nilipofika kwanza nilijisikia amani kwa ajili ya Mungu, nilichokuwa natafuta nimepata.
Ulipofika tu, uliponiona tu ukasema nilichokuwa natafuta nimekipata. Leo hii upate ulichokuwa unatafuta. Ulikuwa una tatizo gani?
Mimi nilikuja baba, nilikuwa nasumbuliwa na ukimwi ndani ya miaka 3.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ugonjwa wa ukimwi ndani ya miaka
Alikuwa anasumbuliwa na nini? Ndani ya miaka mingapi?
3.
Sasa ulipokuja nabii alifanya nini?
Nilipokuja nikamwelezea tatizo langu na nabii, akaniambia ninunue maji. Akaniambia ninunue maziwa. Akaniambia ninunue asali. Akaniambia ninunue na chumvi.
Na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Nikaviombea.
Ukaviombea ndio.
Ukaenda ukavitumia.
Mimi nashukuru Mungu nilianza kutumia kuanzia Jumatatu, nikaja hapa Jumanne, nikaja hapa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nabii ukaniambia nenda kacheki afya yako. Nikaenda, nilipotoka hapa ibadani nadhani nilifika nyumbani ilikuwa saa 3 na usiku, sikulala. Nilifika nikamhudumia mwanangu, nikamwambia nakuja, nikaenda hospitalini. Nilipofika nikapata huduma, nikacheki afya yangu. Nikaambia mama subiri majibu. Nikasubiri majibu, lakini nilikuwa na imani kwamba mimi nilishapona. Nilipoitwa Neema, njoo uchukue majibu yako, nikaenda nikaambiwa dada, damu yako ni safi, hongera.
Mafundisho na matamko ya kinabii.
Nawatabiria watazamaji wangu wote wanaonitazama kutoka mikoa yote, naenda katika mikoa yetu yote. Nasema Dar es Salaam watazaa matunda, Dodoma watazaa matunda, Arusha watazaa matunda, Geita watazaa matunda, Mwanza watazaa matunda, Kagera watazaa matunda, Iringa watazaa matunda, Kigoma watazaa matunda, Kilimanjaro watazaa matunda, Lindi watazaa matunda, Manyara watazaa matunda, Mara watazaa matunda, Morogoro watazaa matunda, Mbeya watazaa matunda, Mtwara watazaa matunda, Njombe watazaa matunda, Pwani watazaa matunda, Rukwa watazaa matunda, Ruvuma kuna matunda, Shinyanga za matunda, Simiyu za matunda, Singida watazaa, Songwe watazaa, Tabora watazaa, Tanga watazaa, Zanzibar watazaa, Afrika nzima watoto wangu watazaa ndani yako. Watoto wa baba, nimekuja kama kichaa. Naitwa the Sniper One Flash ya Radi. Kila utakalofanya litafanikiwa. Baba alinichukua katika mwili wa ulimwengu wa kiroho, akanichukua katika uwanda mkubwa. Uwanda huu nikaona umejawa na watu wenye mifupa, na nikashangaa watu wamekonda konda. Nikamuuliza Bwana, nini maana yake nana kina nani? Baba akaniambia ita matunda mara 12 utaona kinachotokea.
Ni hapa hapa Eagles Television, mahali ambapo hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda. Eagles Television, tunakupenda.